Rekebisho mashine yetu hii. Sasa bwana, mashine alikuwa anatumia balbu kuzalisha joto, kuzalisha unyevu, balbu yenyewe hiyo. Lakini bwana mimi nikamwambia toa hiyo balbu ambayo ndio ilikuwa inakaa hapa, afu chombo cha maji ndio hiki huku chini. Kwa ni ngumu unyevu kupanda. Kwa hiyo nimemwambia aweke humidifier ile ndogo ambayo tutapachika hapa. Na huku limit switch tutazibadilisha, tutazitoa humu na hiyo hapo tutaiweka kwa sababu ilikuwa haigeuzi sana. Yaani hapa ndio imemaliza kugeuza. Kwa hiyo kugeuza juu ni mdogo sana. Tushamaliza kufanya kazi mashine inageuza, fanyia marekebisho. Kwa sasa hivi mashine inageuza vizuri kabisa. Inageuza safi kabisa. Na pia tunakufanyia testing sasa, tunataka tumfanyie testing. Tumfanyie testing tuangalie je, control yake ipo sawa. Kwa hiyo uhakika tumefanyia kila kitu. Kwa hiyo hii kuanzia sasa hivi utotoleshaji itakuwa ni 90%. Ndio maana halisi ya testing incubator, ina kwamba joto lililoko ndani ya mashine liwe sawa na joto ambalo lipo kwenye controller. Kwa hiyo ukiangalia hapa joto 39, 33.9, 33.9, 59, 59. Tukizungumzia maana ya testing incubator ndio hii hapa. Fanyeni testing incubator mashine zenu. Wewe kama una mashine ili upate matokeo mazuri na uhakika, fanya testing incubator. Kama unahitaji huduma ya kufanyiwa testing incubator, tutafute, tupigie simu, tutakwambia na namna gani tutafanya testing.